Lazima tutangaze kwa nguvu kabisa, cheti ni bure, na viongozi wetu wa dini tunao hapa, wakiwepo katika maeneo yao ya ibada, lazima walisisitize hili. Tunawaomba sana walisisitize hili kwamba haitakuwa busara sasa wazazi kuendelea na mtindo ule uliokuwepo, kwa sababu vyeti hivi ni bure na vinatolewa katika ngazi ya kata au ngazi fulani ambayo inafikika. Kwa hivyo ni vizuri tukatumia hiyo fursa. Asiwepo mtu sasa anauza, asiwepo mtu analeta urasimu, na ili tuhakikishe hili zoezi linafanyika lazima tulisimamie. Aidha, swala la umakini katika kuzingatia masharti na vigezo vinavyowekwa ni endelevu. Wasajili wasisitizwe kuendelea kuwa wazalendo. Zoezi hili ni la kizalendo. Wakati wa ajira fulani watoto 100 hawana vyeti. Au sasa ukienda kule kwenye ofisi za RITA kwa wakuu wa wilaya kule, ndio unakuta wakati wa kuingia kidato cha tano au kidato cha kwanza ndio kunakuwa na misururu. Misururu ile maana yake hili zoezi katika ngazi husika lilikuwa na changamoto. Sasa tumeondoa hizo changamoto kwa kulirahisisha hili zoezi. Sasa leo tukikuta tena misururu kule, na leo tukikuta ni mtu sasa anatuharibia utaratibu tuliokubaliana kwa pamoja, hapana, lazima tufanye marekebisho katika hilo. Cha kuzaliwa kinatolewa kwa watu waliozaliwa katika ardhi yetu pekee, na kutokana na mkoa wetu kuwa na mwingiliano mkubwa wa wananchi wa nchi jirani za Kongo, Zambia na Burundi, ilikuwa ni ngumu kuwatambua wanaostahili kusajiliwa na kupata nyaraka hii ya utambulisho, kwani wapo wengi walioingia kupitia utaratibu usio rasmi na wanataka kupata nyaraka zinazowapa uhalali wa kuwa raia wa Tanzania. Na wapongeza wote walioshiriki katika kuweka utaratibu wa kipekee kwa mkoa wetu ambao waliweza kusajiliwa ni wale tu waliokuwa na nyaraka kamili za utambuzi. Hii ni huduma muhimu na haiwezi kutolewa kiholela, kwani ina madhara makubwa. Hapo awali mtakumbuka katika kipindi kile ambapo tulianza huu mpango tuliweka hiyo tahadhari, mwingiliano wa watu kutoka nje lazima uchukuliwe kwa umakini sana, kwa watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, watendaji maafisa tarafa kwenye ngazi zile za chini, pamoja na serikali za vijiji ambao ndio ambao wanatakiwa walisimamia hili zoezi kwa karibu sana. Ili uendelee kuleta matokeo chanya, ni lazima tuongeze nguvu sana kwenye ngazi hizo, maana wale ndio wanaojua nani kaingia usiku wa leo na nani ametoka jana. Na sisi mtakubaliana na mimi kwamba yale maingiliano kule katika mpaka wetu na Zambia, lakini shughuli mbalimbali kando kando mwa ziwa Tanganyika zinatutaka tuwe makini sana kwenye mazoezi kama haya. Maana pale kuna kipindi mnajua tunapoandikisha watoto wa darasa la kwanza, tunapoleta kampeni ya kuandikisha tunakuta baadhi ya watoto wanakwenda Zambia. Tukimaliza kampeni wanarudi. Na utakuta kwenye maeneo yetu mengine utakuta kuna watu hawajengi nyumba za kudumu kule. Sijui kama mlisha noti hiyo. Uwepo wa kutokuwepo kwa nyumba za kudumu maeneo haya ni kutuonyesha kwamba tunahitaji kuwa makini sana na wanaoingia, lakini pia na wanaotoka na kujua tabia zao. Kwa hiyo